We nawe nini? Mbona kwa mwoga mwoga hivyo?
Dada, imekuwaje tumeingia ndani?
Sasa nisikilize. Umeuliza swali zuri. Hivi tulivyoingia humu ndani ndivyo tutakavyokuwa natoka. Hatuwezi kupitia pale getini. Tutakuwa tunaingia hivi hivi na kutoka. Sijui unanielewa?
Ina maana unamaanisha kuwa hatutaondoka humu ndani?
Humu ndani hatuwezi kuondoka. Tutaendelea kuishi humu humu ndani. Isipokuwa mtindo wa maisha utabadilika.
Mtindo wa maisha utabadilika? Kivipi?
Kumekucha na maswali. Wewe, nimekwambia mtindo wa maisha utabadilika. Acha maswali bana, hem tuondoke.
Mwadawa, ujue nimekaa nimetafakari, lakini mpaka sasa sijapata jibu. Kidawa tangu nilipomtuma Sumbawanga hajarudi mpaka sasa. Tuseme kapata bwana, maana yule naye mikazo zero. Na hata kama umepata bwana jamani, ndio usisamini kazi kweli eh? Na huyu Cheupe naye tangu nilipomtuma hajarudi mpaka sasa. Hivi wanatuchukuliaje hawa eh? Wanatuchukuliaje sisi?
Ni kweli mkuu, kama huyu Cheupe nilikuwa naye karibu sana, lakini sasa hivi simuoni. Na huyu Kidawa kama akijamlamba huko, basi atakuwa ameolewa na ametuacha kwenye hali hii. Alafu mkuu, unaongea na mimi sio kama sisikii, nasikia ila sioni tu. Sasa unaongea kama unaongea na mtu wa huko kweli, lakini hapo unaniogopesha mkuu. Ah,
Mwadawa, mimi naongea kwa uchungu eh? Inawezekana vipi kwenye majanga tu peke yetu eh? Kwenye furaha nao wamo. Hili limeniuma tena, limeniuma. Sasa nasemaje? Nifuate, ila kuanzia kesho nitakuwa na kutoza ushuru shilingi 5,000 kila safari utakayotaka nikupeleke, kwa sababu ya uzembe wako. Wakati unazurura ukiwa na macho yako, ulikuwa unapuyanga tu unapuyanga tu, unachozingatia ni kutoka kwako na kurudi. Kona za mtaa na vichochoro ulishindwa kuvinakili. Sasa mimi mwenzio na mchoro mzima wa huu mtaa wetu, kwa najua kila kona. Mimi ndo nitakuwa rubani wako.
mkuu, kwa kweli unanionea. Nakumbuka sasa hivi tuko wawili tu, japo hatuoni, lakini ndio tunasaidiana. Alafu unasema nikufuate, sisi hatuoni. Unataka twende tukatolee na miguu huko tunakwenda. Kwa nini tusikae nyumbani tutulie?
Hata ujinga Mwadawa, unakituliza hapa, takuja babako mzazi kusaidia wewe. Lazima tujipambanie. Nimeshakwambia nifuate, ila 5,000 iko pale pale kesho. Huruma sio malezi. 5,000 mkononi na kupeleka unapotaka kwenda. Mkono kwa sababu unanikwaa.
Mkuu, sioni sasa.
Uone kujua kama niko mbele yako.
Kisauti, kama tulivyozungumza, nakupa hii simu ukatoe pesa kwa ajili ya kununua mahitaji yale ambayo nimekwambia, na nimesahau kukwambia namba ya siri ni 2004 au 2004. Toa pesa halafu nunue mahitaji. Ukishamaliza urudi hapa nyumbani haraka. Usiponikuta ingie jikoni pika, kwa sababu sasa hivi hapa nyumbani naishi mimi na wewe. Kwa hiyo sisi ndo wapishi, sisi ndo kila kitu. Sawa? Simu ya
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza. Lakini nilikuwa na swali. Kwani Mariamu alipoenda ni mbali sana kiasi kwamba atachelewa kurudi?
mdogo wangu Mariam pamoja na dada yake Kipoda Wote nimeshawatimua hapa nyumbani. Kwa sababu wamejaribu kuingilia faragha yangu mimi. Yaani wanajaribu kunishauri jinsi ya kuishi. Ile hali ni wadogo zangu. Kwa hiyo nimewatimua, sijui wameenda wapi. Kama wameenda kwa wazee, kama wameenda kuzurura ni wao watajua. Lakini mimi nishawatimua hapa kwangu, hawapo.
Samahani, naomba jingine. Kama unavyojua hizi nguo nilizovaa nimeazima. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata kapesa kidogo. Nikanunue hata t-shirt nibadilishe.
Mimi nafikiri Kisauti, kwa leo fanya kama nilivyokuambia. Bajeti ya leo tayari imepita. Swala la nguo la siku nyingine. Ila usijali, utapata nguo. Basi unaweza ukawahi kwa sababu muda sio rafiki. Nye, mna shida gani hapa kwangu?
Kumbe ticha. Shikamoo.
Wewe koma. Nani mwalimu wako? Hivi kama ningekuwa mwalimu wako, ungefikia hatua ulionifanyia mambo ya kutisha, kutaka kuniua mimi? Alafu najitoa fahamu. Ulishafukuzwa shule, wewe sio mwanafunzi. Shikamo, shikamo. Shikamo ni nani? Sema shida yenu iliyowaleta hapa.
Mwadawa. Mwambie mimi hapa namuogopa.
Kizibo, ongea naye tu. Nimesikia kama umemuita mwalimu. Mtakuwa mnafahamiana. Ukiongea naye atakuelewa. Mimi simfahamu.
Hapa kuomba Mungu tu. Lakini huyu ticha, naomba unisamee. Yalopita yamepita. Tugange yajayo. Sisi unavyotuona hapa ujio wetu, tumemfuata mdogo wako Kipoda. Maana ametufanyia kitu cha ajabu sana na ni cha kikatili. Unajua kabisa macho ndo kila kitu, lakini mdogo wako ametupatia upofu. Kwa hiyo nakuomba niitie ni muombe msamaha, Atusamee sisi, aturudishe macho yetu.
Hapa kwangu hakuna Kipoda wala mdogo wake Kipoda. Nimeshatimua kila kitu. Sasa kama mnamhitaji Kipoda, mtafute, ila sio hapa kwangu. Mimi mwenyewe sijui yuko wapi. Mtafute popote anapopatikana. Na siku nyingine mkionekana hapa kwenye geti langu, I say nitawafanya kitu kibaya sana. Lione hili geti kama kuzimu. Wapumbavu wakubwa nyie. Ondokeni hapo wachawi wakubwa. Mlitaka kuniua alafu sasa hivi toka hapa kwangu.
Kaka. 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 Kaka.
Teacher! Teacher! Madawa. Huyu ticha katukazia tu. Kipoda atakuwepo tu ndani. Huyu ana hasira na mimi kwa hiyo tulilomfanyia. Lakini angetanguliza hata binadamu kwanza.
Sasa tunafanyaje Kizibo? Tutakuwa wageni wa nani sisi?
Twende tu.
Pawa pawa Umeishiwa pawa, macho yako hayaoni, umeishiwa pawa. Pawa pawa, umeishiwa pawa, macho yako hayaoni, umeishiwa pawa.
Mwadawa, mbona kama hiyo nyimbo yako imenikosha? Kama ina kitu. Hebu irudie kwanza.
Pawa pawa, umeishiwa pawa, macho yako hayaoni, umeishiwa pawa. Hapo vipi mkuu?
Sawa sawa. Hivi Mwadawa, umeniona mimi mjinga eh? Umeniona mimi kama mtoto mdogo? Wewe kuniimbia mafumbo mimi, unaniimbia vijembe eh? Unaniimbia vijembe. Mimi nimeishiwa pawa. Sasa nasemaje? Utamtafuta mtu wa kurudisha nyumbani. Mimi si nimeishiwa pawa eh? Acha mimi niende zangu. Wewe ambaye una pawa utarudi nyumbani mwenyewe.
Amna mkuu, naomba unisamehe. Alafu nyumbani kuna maandazi mawili niliyabakisha jana, nitakupatia wewe uyale. Nahisi una njaa sana. Nielewe mkuu.
Una uhakika hayo maandazi yapo? Sio unilambelambe hapa ili nikunjue moyo, alafu baadaye maandazi hakuna. Unanijua Mwadawa, nitakuharibu.
Nakwambia kweli mkuu, yapo nyumbani.
Twende huko.
Kizibo. We Mwadawa wewe.
Hiyo sauti mbona kama ni ya Cheupe?
Ndiyo, ni yeye.
Ni kweli mkuu, ni mimi Cheupe. Niko hapa chini nyuma yenu.
Kwani amelala?
Ndio hapo sasa. We Cheupe. Cheupe. Cheupe.
Mkuu, unanikanyaga mkuu. Ay, mkuu umeniumiza mkuu.
Mwadawa, tuondoke. Huu ni mtego. Hapa hakuna Cheupe wala nini.
Wewe vipi? Mbona umejibana huko? Uking'atwa na wadudu je?
Nilikuwa nimekuja chooni. Nikamwona kaka naye anakuja huku. Utabidi nijifiche.
Kumbe wewe hukunielewa. Nilikwambia hivi, humu ndani tunaishi na kaka lakini hawezi kutuona. Yaani hakuna mtu wa kutuona. Hata hivyo ungepishana naye tu hapo wala asingekuona. Hivyo kuwa huru. Na sio hivyo tu, hata tukiwa tunaongea hawezi kutusikia. Sio yeye tu, na hata huyo kikaragosi mwenzie hawezi kutuona. Naomba uwe huru, sawa?
Dada, kwani sasa umeamua kufanya hivi? Huoni kama itakuja kuwa shida kwetu?
Imenibidi nifanye hivyo kwa sababu yeye alitufukuza. Hivyo tutaishi hivi hivi mpaka pale hasira zake zitakapoisha. Ndipo tutakaporudi kuishi kama zamani. Sawa?
Basi sawa.
Haya, twende. Nenda wapi? Mjua. Unaenda wapi sasa?
Dada, kwa nini umemrudisha huyu? Hauoni kama utaleta matatizo na utakuwa umeongezea chai nguvu?
Nimemrudisha ili aende kwa mume wake.
Maana inavyoonekana sisi ndo kikwazo cha wao kutengana.
Na umewezaje kumuona? Inasemekana kuwa huyu mjusi alikufa.
Mariam, kuwa uyaone sio magorofa, ila kuwa uyaone ya ulimwengu.
Cheupe, imewezekanaje kurudi kwenye umbile lako la kibinadamu wakati ulikuwa umebadilishwa kuwa mjusi? Nimepambana sana kukurudisha kwenye umbile lako la zamani, lakini nikashindwa. Tena siku ambayo mganga ameniambia umekufa, nioe mke mwingine, kiukweli nilikata tamaa ya kukuona tena. Lakini nashangaa leo hii nasikia mtu anagonga geti, kuja kufungua na kuta ni wewe. Unaweza ukaniambia umerudije kwenye umbile lako la zamani na hapa kwangu umefuata kitu gani?
Hata mimi mwenyewe sifahamu, ila nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Naomba unisamehe kwa yote yaliyokuwa yametokea. Turudiane na maisha mengine yaendelee. Nimefanya vitu vingi sana, makosa mengi sana, ila kwa hayo yote leo nimekuja kukiri na kuomba msamaha. Naomba unisamehe mume wangu.
Hata mimi mwenyewe natamani nikusamehe. Kama unavyojua, tumboni umebeba kichanga, ni damu yangu mimi. Natamani mimi na wewe tuishi pamoja ili tumlee mtoto wetu. Lakini kila nikikumbuka tabia zako, jinsi ambavyo wewe ni mchawi, mambo ulionifanyia, hatimaye nakata tamaa. Moyo wangu unakata tamaa ya kukusamehe. Kwa hiyo kama utakuwa upo tayari kuniahidi kwamba umeachana na uchawi, basi nitakuwa tayari kurudiana na wewe, tuishi pamoja, tumlee mtoto wetu mpaka atakapozaliwa. Maana mimi sitaki mwanangu aje azaliwe halafu akose baba wakati mimi nipo.
Sawa, leo naweka ahadi kwako ya kwamba nitakuwa na wewe na sitafanya makosa tena. Nitakupenda wewe na nitakuheshimu kwa kila jambo na kwa kila kitu. Nitakupenda leo, kesho na daima. Pia kuhusiana na mambo yote niliyofanya, najua nimefanya vingi ikiwemo na uchawi, lakini hivi unavyoniona mimi sio mchawi tena na siwezi kuwa mchawi, ila nahitaji kuwa na wewe tu, leo hata kesho.
Basi sawa, kama umeniahidi kwamba umeachana na masuala ya uchawi, basi mimi nipo tayari kurudiana na wewe, tuishi pamoja. Karibu sana uishi na mimi kwa mara nyingine. Karibu nyumbani.
Mume wangu, kimekukuta nini na imekuwaje?
Mume wangu jamani, mbona unanichanganya? Nashindwa kukuelewa. Mume wangu naomba relax. Hebu naomba uniambie kimekuta nini?